Reverse pesa. Shit. Reverse na huyu mwenye nyumba sasa. Tufunge nyumba na tuondoke. Unajua watakuja kutafuta hapo. Tupata mweto huko. Hey bro. Bro. Hebu njoo. Mbona yala hapa pesa hii? Utakuja kupatwa hapa. Sasa bro, tena mambo ya simu kwanza. Najua kama ni nyumba tumepata na pesa pia tumerivasi, imerudi mikononi kwetu. Sasa mimi nilikuwa naona tutafute mtu, maana sisi haja yetu ilikuwa si nyumba, haja yetu ilikuwa ni pesa, na tayari hii nyumba imekuwa mikononi mwetu sasa. Kwa hiyo atakikana tutafute mtu tuuze hii nyumba, alafu sisi turudi tulikotoka, ama unasemaje?
Sawa, haina shida. Badala tukiuza turudi huko tu ambako tulikuwa tumetoka sisi.
Kwa sababu kama ni nyumba si tuko nazo. Sasa sioni umuhimu wa kukaa hapa, alafu hata polisi wapigiwe simu waje watukamate, itakuwa si vizuri, itakuwa kazi yetu tumeharibu.
Sawa, haina shida.
Lakini pesa si bado iko hapo ndani?
Iko hapa ndani.
Sababu simu yangu sinajua ni kama vile iliharibika. Sawa. Wewe wacha ikae hapo ndani tu. Tutatafuta mtu mwingine tuuze hii nyumba, alafu tuende nyumbani sisi.
Kufanya haraka, lakini wanaweza kuwa tunafuatiliwa.
Kufuatiliwa ni sawa kwa sababu najua hiyo ni pesa bwana.
Sawa, nasikiza wewe.
Basi poa. Tutafute mtu polepole, tukimpata tuuze hii nyumba.
Sawa.
Niende nisaidie hapo, baadaye ndo tutakuja tuzungumze zungumze vizuri.
Sawa, niko hapa.
Okay.
Huyu kaka nijui vizuri huyu kaka huyu. Acha basi nimuonyeshe kwamba mimi nami kumbe ni mwanaume. Nitamuonyesha mimi.
Kwa nini lakini hizi pesa kutoka jana nikitaka kuzitoa hazitoki? Hata sijui shida iko wapi. Wamerivasi hapo. Wacha niangalie kwenye akaunti. He, udadadeki akaunti 00. Asielewi sasa. Yaani mwenyewe nimejua maskini mokata. Hata hii sura yangu taiweka wapi? Na sijui huyu mwenzangu naye pia kafanyiwa hivi, na kama amefanyiwa hivi, matatizo ni kwangu.
Ghafla ghafla tena. Kulikoni ambako umetoka? Kwema kweli?
Si kwema.
Kuna msiba au vipi?
Si mambo na msiba. Wale watu uliwaleta wakanunua nyumba wamenifanyaje sasa?
Pia mimi nashangaa, kwa wale kufanyaje wewe?
Swali gani sasa unaniuliza?
Wale kufanya vipi kwani? Hebu niambie tu. Najua kama mtu wangu wa mtaani. Wewe ulikufanya vibaya, niambie. Tujue tuanzia wapi au tuwafanye nini? Hebu niambie. Maana pia mimi hapa niko na matatizo kibao.
Sasa mbona walinunua nyumba alafu wakalipa hizo pesa tena?
Pia mimi kutoka jana naangalia pesa nizitoe, hazitaki. Lakini leo asubuhi kasema hebu acha niangalie account. Naangalia account zero zero. Pia mimi alifanya hivyo hivyo.
Sasa unadhani chenye unaongea mimi naweza sikiza kweli? Nitajuaje kama mlikuwa mjapanga hivi?
Kila mmoja na laki yake. Kwa sijui hao walipanga nini.
Hivyo ndio unaleta watapeli kwa mzigo.
Hapana, si hivyo brother. Sasa wewe brother, twende huko huko kwenye hiyo nyumba tukaangalie. Inawezekana wako hapo.
Na tukiwakosa?
Tukiwakosa tuangalie mambo ya kufanya.
Hamna kuangalia, tukiwakosa tunaregesha pesa zangu.
Sawa. Huu mtungi nimeuteka mwenyewe na nitaubeba. Wewe sawa.
Sasa twende zetu.
Oh, oh, oh. You know you love me, I know you care. Just shout whenever, and I'll be there. You want my love, you want my heart, and we will never, ever, ever be apart. Are we an item? Girl, quit playing. We're just friends. What are you saying? Said there's another, and look right in my eyes. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby, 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 oh, like baby, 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 no.
Huyu mkubwa wako yuko wapi?
Mkubwa wangu ameniambia anatoka kidogo na bado hajarudi.
Hebu mpigie simu.
Kuna nini kwani?
Ampigie simu.
Vipi bro, mbona unanipigia simu na nimekwambia nenda? Kuna nini?
Kuna wale jamaa ambao wameingia wanalikuwa wanakuhitaji wewe.
Vipi?
Ya salamu.
Eti?
Sioni haja ya salamu kabisa.
Kwani kuna shida gani?
Hebu mwambie.
Yaani unajua venye
Songa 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 huko, nataka nikae.
Sasa kaa tu hapo.
Bro, songa huko.
Hii nyumba ni ya kwako, tunasema anaweza kaa pale. Natoka sasa hivi mbio sasa hivi hapa.
Ha? Kuna shida gani?
Hadi kuna shida gani? Sasa mimi mliona mnifanyie venye mlifanya.
Kulitokea nini bwana?
Hamjui.
Hivi unamwelewa huyu?
Wewe sema shida yako ambayo imekuleta.
Wewe sema ile shida ambayo imekuleta, lakini useme eti mlimfanyia nini? Yaani wewe sema tu.
Yaani kwani wewe mnasahau kitu ambacho nikifanya?
Kitu gani?
Yaani unatuma pesa alafu na reverse. Kitu gani?
Eti kutuma
Hakuna. Kwanza mdomo mdomo sasa.
Hakuna hiyo. Sisi kwanza si waizi. Tuliwatumia pesa yenu na mkasema pesa imefika. Sasa hayo mambo ya kureverse pesa yametokea wapi? Oya. Sisi tulituma pesa ama hatukutuma pesa?
Mlituma ndio, lakini baada ya dakika
Tulituma pesa ama hatukutuma pesa?
Kutuma mlituma. Lakini mbona mkareverse tena?
Tumesema lakini hatutaki
Sisi hatukureverse pesa. Muulize huyo. Sisi hatuna hayo mahesabu ya kureverse pesa, sisi hatuna. Sisi haja yetu ilikuwa ni nyumba, si pesa.
Au umeniambiaje?
Ni hivyo. Mimi nimekwambia kule. Sasa kwangu pia hao waregesha. Za kwangu.
Kwani wewe uliuza nini?
Silikuwa dalali?
Sasa lipa pesa mwenyewe.
Nilipe pesa. Tena hujaelewa kweli?
Sasa hebu nendeni. Tokeni nje.
Sisi tunatoka Tunatoka lakini tunaenda mahakamani.
Sisi hatuna mambo mengi.
Tokeni, tokeni, tokeni.
Tokeni nje, tokeni nje.
Hatukuja kwa fujo humu ndani. Tumekuja kwa haki yetu.
Haki gani?
Au tulia bro.
Eh?
Tulia bro.
Haki gani yenye mnataka hivi?
Tokeni.
We bro toka bwana. Nyinyi tokeni, nendeni zenu, hatutaki kuwaona. Sasa kama Haki gani?
Tunataka haki yetu. Kwa nini utupe pesa alafu uregeshe?
Hakuna kitu kama hiyo, sasa tu Eh, wewe ulitumiwa pesa
Si jina nimesoma bro.
Japokuwa nilisoma lakini umeregesha.
Oya mwana, Nendeni jamaa.
Mfungue, unasikia? Hebu nendeni kwanza, tokeni hapa.
Kwa hivyo nileta
Kama ni kubishana, nendeni mkabishane huko nje, sisi hatutaki kesi.
Waone, si majina nimesoma kwenye pesa.
Oya eh. Nendeni, nendeni, nendeni.
Hebu usinishike bro.
Oya. Oya, angalia. Ongea naye vizuri. Tena nendeni huko nje muongee vizuri. Huyo jamaa anajua pesa iko wapi.
Nenda kanipatie pesa zangu.
Wewe nenda utoe pesa wenyewe.
Twende kule.
Nenda utoe hiyo pesa.
Utashikana tu bro. Wewe Hata kujifanya kwa muone bro.
Hakuna shida. Miamba.
Utaanza sisi 45.
Sawa, hakuna shida. Hata kama
Utashikana tu bro, alafu
sawa.
65. Leta unyoko wao.
Hawatawajizuia. Sasa waache wazunguke, wakirudi nyumba tumeuza na tumeondoka.
Nakukumbuka tangu tulipokutana, sauti yako laini, moyo ukatulia. Kila tabasamu lako ni dawa ya roho. Ulinishika mkono ukaondoa hofu. Nilikuwa pweke nikapotea njia, wewe ukaniletea nuru na furaha.
Karibu.
Karibu.
Habari?
Salama, sio
Salama. Huyu mkuu tumemkuta.
Na shida gani?
Tuna maongezi naye mbili moja tatu hivi.
Uko ndani. Sasa.
Na kuheshimu sana, wewe ndoto yangu ya usiku na mchana. Nilijua mapenzi ni ndoto za mbali, lakini nawe ni hadithi ya kweli. Kila neno lako linanijenga, kila macho yako yananiokoa. Nilikuwa mpweke nikapotea njia, wewe ukaniletea na furaha.
Habari mkuu.
Salama salama kijana.
Mapenzi yako ni pumzi ya maisha, nakushukuru.
Hivi.
Watu wakakuja wakapata nyumba tukauzia. After sisi tulienda, wakareverse pesa zao, ndio maana tumekuja hapa.
Okay, sawa. Na watu mnawajua kweli?
Ndio tunajua.
Mnafahamu wanapokaa?
Tunajua mwenye aliwaleta au wengine hatuwajui.
Okay. Okay, sawa. Basi tutabidi tuandikishe statement ili niagize askari wangu alafu tuelekee huko.
Sawa.
Okay, sawa. Okay, sawa, tutabidi tuelekee huko.
Ili tuweze kuweka chini ya ulinzi. Ame.
Yo.
Sasa hapa kuna hawa nani wamekuja hapa, wamekuja na nini fulani, kesi fulani, uandamane na wao uende huko kwa nini ukawalete.
Moyo umechoka, nilipita njia zote bila matumaini, lakini uliponigusa nikapata faraja. Wema wako umenibeba hata nisipostahili. Wema wako unanifunika kama mwanga wa asubuhi.
Pigia mtu hapa.
Upendo wako, wema wako, moyo wangu unashuhudia. Zawadi ya thamani isiyoisha.
Ah, hello bro, niambie. Poa. Nilikuwa nakwambia hivi. Huyo mtu mazee ukimpata, hebu niambie mimi, usimwambie kaka. Maana kaka ukimwambia ile pesa mimi haitanitosha bro mazee. Mimi nataka niuze nyumba, niko na mambo mengi. Ndio sasa nataka nikwambie, yani ukimpata utajiri tu niambie mimi. Hiyo story isifike kwa kaka kabisa. Na unaweza kuja naye lini? Hebu niambie tu. Ni sawa, mimi niko hapa. Eh. Poa. Mazee fanya hivyo mazee, nakwambia niko na mambo mengi mimi. Ah. Unajua kaka, tukiuza sote ile nyumba kaka, mimi sitafanikiwa na ile pesa. Oh. Okay, ni sawa sawa sawa. Sawa, nimekuelewa.
Usi anajifanya bingwa au? Itataka nisaliti mimi kaka yake. Huyu anijui vizuri mimi. Sasa hii anataka kuuza nyumba. Mimi wacha niende kwa mwanasheria. Hii nyumba iwe yangu. Na hizi nazificha hizi.
Poa, umeingia lini kaka?
Ah, nimeingia tu saa hii. Wewe ulikuwa wapi wewe?
Ah. Ah, nilikuwa niko hapa nje tunajituliza hivi.
Oh.
Mm. Umesikia habari yoyote?
Ah. Kesho niko na safari kaka.
Mm.
Na mahali naenda alafu nirudi. Mahali kama kwa masaa mawili hivi au matatu.
Oh. Mimi sina safari, niko hapa.
Basi poa.
Yes.
Sasa bro, mimi kuna mahali na wahi kidogo.
Mm.
Ah, kwa hiyo wewe utanisubiri hapa.
Mm.
Alafu tuangalie, sitachelewa lakini kama masaa mawili.
Sawa.
Hebu niangalie kikombe pale.
Bora yenyewe
We. We. Chambona
Sina.
Ya pili. Pili. Pale chakula na
Kaka. Kaka. Ameniagiza kikombe na sasa ametoka yeye, sijui ameenda wapi. Kama na mambo yake huyo naye. Basi sasa ameenda wapi? Hana simu.
Nakutazama, macho yako yananiita, kila pumzi yako ni ahadi moyoni mwangu, mikono yako ni makazi ya amani, na moyo wako ni nyumba ya ndoto zangu. Kila siku naona nuru yako, kila usiku ndoto zako zananisogelea. Wako milele, moyo wangu umefungwa kwako, wako milele, hakuna mwingine atakayegusa nafsi yangu. Wako milele, upendo wako ni pumzi yangu, naahidi nitabaki nawe hadi mwisho wa safari. Maneno yako ni sauti ya faraja, tabasamu lako ni mwanga wa maisha.
Mbona unaingia bila hodi?
Habari ya wewe?
Hata upepo ukinipiga na dhoruba kunipiga, upendo wako unanifunika kama wingu la upole.
Salama. Mbona unaingia kama chooni?
Kila siku naona nuru yako,
Ama ndio nyinyi wasiofunzwa adabu na wazazi wenu?
Poa manzie.
kila usiku ndoto zako zananisogelea.
Usiongee mambo mengi. Wacha tufanye ambacho kimenileta hapa.
Hata kama nifanye kilichokuleta, lakini hapa ni kwako.
Sikia. Hizi ni document za nyumba.
Sasa nisifanye nini mimi?
Mimi najua wewe ni mwanasheria, kwa hiyo sign hapa alafu na mimi sign, hii nyumba iwe ni kama yangu kabisa. Sitaki mambo mengi mimi nimekuja hapa sitaki mambo mengi.
Ah? Mbona sikuelewi wewe? Umekuja wewe na unangojera nyingi na unasema ni saini, ni saini nini? Mimi na nyumba tunahusiana nini?
Utanielewa vipi na hata hujaniona? Sign hapa, nataka usaini hapa mara moja.
Mimi sita saini. Sijui mwanzo wa hizi documents.
Unasema?
Nitawezaje kusaini wakati sijui mwelekeo, wala sijui unamaanisha nini kusaini?
Hivi unanijua vizuri wewe?
Sikujui.
Sign.
Sita saini mimi. Kama ofisi ni ya babako, shika kalamu saini.
Utasaini ama usaini?
Si saini. Nitasaini, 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 nitasaini.
Utasaini.
Weka saini.
Andika, andika, andika jina langu hapa. Mimi naitwa Samuel. Ama nikuue.
Weka saini hapo. Saini hapo.
Hapa hapa hapa.
Saini pia hapa.
Andika hapa pia. Mnajidai. Wewe si ni manzi tu.
Saini hapa.
Sasa niondoke hapa alafu sasa kuna mtu amekuja. Utanitambua mimi nani?
Sawa, hata sitasema. Tabaki siri yangu hii.
Sijui nikuue kabisa.
Samahani, usiniue, si nimekusaidia. Chenye unataka si nimekupatia. Nitazidi kukuchunguza mpaka nijue wewe ni nani na unatoka wapi na unataka nini kwangu. Maana sito kwa staili hii. Kama kuna mtu amekutuma basi hapa amefika.